Na haki ya Mungu nijua hii kijana nikikamata raundi hii tunabadilisha jina na kutoka kwa mtu na tunatengeneza matanga.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu na unanifanya najihisi mtamu. Anyway, so mimi nilipowaahidi nilisema kuwa nitapambana zaidi nipate Masai nikuje naye kwake nyumbani kabisa, kwa kina mama kwa kina Michelle, tuone inakuwaje, because mtoto mwenyewe bado kuna vitu ambavyo vingi sana tunafaa tuzungumzie. Maana mamake Michelle amesema okay, mtoto hayupo na mtoto hajui yuko wapi, na yeye ndo alikuwa anamlea, na Masai mwenyewe anataka kujua inakuwaje, mtoto yuko wapi. Ngoja kwanza tuongee na mamake, alafu tuingie kwenye Masai. Na mambo mama?
Mzuri sana.
Asante sana kwa kunikaribisha tena mara ya pili kwa siku moja.
Karibu tena.
Ni aje Masai?
Ah, sambamba. Eh. Naweza sema sambamba lakini siko sambamba vile. Sababu unajua I'm not good. I'm not good at all. Hiyo ni Kizungu. Sijafurahia sana nimekuja ya tuelezane mambo moja mbili. Tujue namna gani.
Okay, mamake Michelle, nilipokuja ile time uliniambia kuwa nitafute Masai nikuje naye akwambie kama ndo hivyo yeye ndo wameenda na Michelle ama wameenda Michelle na mtoto ama ako wapi, si kweli mama?
Nilikuambia umtafute, unisaidie kumtafuta ili nijue huyu Michelle anaweza kuwa ako na yeye kwake ama ako wapi.
Wewe ndo bwana Michelle bro?
Michelle. Mimi tukate tulikuwa hapa mwisho tukizungumza mambo ya mtoto. Sijai kutana na Michelle, labda anajua, labda amerudi majuu. Labda mnaweza mkitwanga mtambaka ingie bado. Mimi tangu natoka hapo hiyo siku sijakamatana na huyu mtoto na huyu Michelle. Sasa sijui, hata mimi nikikuja nimejua ako nyumbani. Sasa sijui mnaanza kuniambia oh, amekamatana wapi? Yeye hata mambo sielewi. Labda ulizo mama. Najua mama yeye ndio mama mtoto. Anaweza sema mali msichana yake iko.
Mimi nilikuwa najua, unajua watu wakioana wanaweza hata rudiana pasipo na wazazi kuelewana. Ndiposa nilikuwa naona labda wewe ndio uko na msichana wangu na mjukuu wangu. Ndio nikamtumanisha wakutafute, angalau wewe unaweza niambia ukweli hata kama mko na yeye. Tukubali tu maisha iendelee kuliko tukae tukihuzunika tukishindwa mjukuu wangu na msichana wangu walienda wapi. Ndipo nikakutafuta ili uje uniambie ukweli.
Unajua kitu ambaye amenileta hapa, tumeongea na hii kijana kasema tukuje nyumbani. Na unajua kulingana venye naona mambo yanaenda hapa kisegemnege, unajua ni kama kuna mali inachanganywa. Mara mama anasema mimi niko na msichana, mimi nasema msichana yuko kwangu. Inaonekana kuna game. Kuna game inachezwa hapa katikati between mama na msichana yake. Unakamata hiyo maneno? Sababu mimi siwezi kuja hapo uniambie ati mama ananiambia ajui penye mtoto yake yako, na mimi nataka mimi hata sitaki kujua penye msichana yako. Mimi kitu nataka kuona ni mtoto. Na leo sicheki. Unajua mama utanichukulia kwa ubaya, lakini kwa leo wenyewe utanisamea kidogo. Kwa sababu naona mnaanza kunipandisha mori. Mama uweze sema hatujui penye msichana yako ameenda. Na mjukuu mimi hata aenda aolewe na ng'ombe huko ni sawa. Lakini mimi kenye nataka tu kujua mtoto yangu iko wapi. Simple.
Kijana wangu, kusema ukweli, mimi ni vile umesikia, nilitoka kutafuta nikapata Michelle na mtoto wako hawako. Sasa hata mimi huwa nafikiria wewe ndio uko na wao. Sijawahi jua mpaka saa hii wako wapi. Vile umeambiwa tumeenda hata police station, lakini ni vile hatukuwa na wasiliana na wewe kujua huyu mtoto na mama yake wako kwako ama wako wapi.
Kama mnaenda aje polisi, si mngetuanga kwanza simu kwangu ndio mwenda. Gaza polisi, polisi mnasaidiwa aje na polisi? Kwani polisi ndio alichukua msichana?
Masai, unajua huyu ni mamako mzazi, mbona unamuongelesha kwa hasira?
Hapana, unajua mara ya kwanza nikikuja hapa walinibeba ujinga.
Unajua ile siku tulikuja hapo akaniambia, enda leta wajomba, enda leta sijui wa baba. Sasa alafu sasa nakuja naambiwa ati oh, msichana alipotea kwa vijui kuna wananijuku. Sasa hii watu inaonekana wameolesha hii msichana. Inaonekana wamemtafutia bwana ingine, lakini ni venye tu anacheza mchezo hapo hapaka na panya. Ni ukweli. Mama, ongea tu ukweli. Unajua sitaki nibadilishe mida useme oh, Masai alikuja hapa karibu maneno. Unaona eh? Leo unajua naongea kiheshima sababu wewe ni mama msichana. Lakini bure ningekuwa sasa nimebadilisha maneno hapa. Kwa hivyo kitu nataka ukweli kwa upole, acha niongee kwa unyenyekevu kama kijana, kama useme for example, nilikuwa mume aliyokuwepo, si hata mume aliyo sahi. Mimi na mume aliyokuwa past tense. Nilikuwa mume wa mtoto, lakini sasa hii mambo ilienda ikasambaratika. Kwa hivyo mimi nataka uniseme tu ukweli. Kama muliolesha hiyo msichana mara ya pili, mseme.
Kijana yangu, mimi ni mtu mzima na ninaongea chenye kiko ndani ya roho yangu. Siwezi kuwa nimeoza msichana na nisiseme nimemuoza. Hata naomba tu kama unaona nimemuoza ama ni nini, basi utusaidie hata wewe, tusaidiane tumtafute yuko wapi. Hilo tu ndio nakuomba kijana wangu.
Mimi siwezi tafuta Michelle. Hiyo ndio kitu nakwambia. Kama aliolewa ama kama hajaolewa, siwezi tafuta Michelle. Mimi mtu mwenye naweza tafuta kuanzia saa hii na mtoto. Michelle mambo yangu nakuelisha. Siwezi tafutana na Michelle. Sasa ndio nyama mtafutana mahali mtapata Michelle sawa. Lakini mimi kwa upande wangu, mtoto wangu tu ndo nataka. Msema tu mahali mtoto wangu iko, nijipange.
Masai, lakini sasa mama yake Michelle amesema mtoto labda Michelle ndo ameenda na mtoto. So mbona usiridhie useme it's okay, mtoto bado yuko sawa, sema
Anaweza kuwa anajua mahali Michelle hakuna mtoto. Labda anajaribu kupicha white. Hii. Unajua lazima amtetee juu ni mtoto wake. Hasa mwanika wasu. Hata for example unajua msasa hata mtoto akisema amepupu kwa mlango ya mtu. Na kuja asema hati mtoto amepupu kwa mlango, unajua bado utamtetea sababu ni mtoto wako. Yeye utamtetea. Sasa for example mama anaweza kuwa labda anapinya hapo, anaficha ficha mambo hapa kwa tekati, lakini asema tu ukweli. Mimi sana mambo, asema tu ukweli uliopo. Tutaelewana kama watu, kama binadamu. Ama aje?
Mimi chenye ningeomba tu tafadhali kijana yangu, tuende kwa ukweli, unisaidie kumtafuta, alafu ukweli utajidhihirisha. Mimi siwezi ficha msichana. Unatafuta mtoto wako ndio, na mimi natafuta mtoto wangu. Tushirikiane, tutafute huyu mtu mkubwa ndio tupate huyu mtu mdogo. Tafadhali tu naomba.
Ama nikuuliza aje, ama hii kijana hii ng'ombe ilikuwa inatumiwanga pesa, labda Michelle anaweza kuwa kwake.
yeye ameenda Tanzania, yeye ameenda Tanzania, hata yuko Kenya.
Ara labda amepotoreka naye ameenda naye huko. Sio watu walikuwa wanajipanga, lakini unajua alikuwa bado anapendana. Na anaweza kuwa labda amebeba yeye msichana ameenda naye huko panda Tanzania. Na unajua kwetu na Tanzania sio tena mbali, ni mali na kanyaga footing kama dakika 30 na makamata huko. Yeah.
Lakini si alisema hataki Michelle kabisa, yeye hataki, hamtaki kwenye maisha yake.
Walikuwa labda wanatucheza. Walikuwa wanatufunika, walikuwa wanatupaka sabuni. Wanatupaka sabuni. Lakini mimi naona hii watu bado iko pamoja. Sababu for example, unajua kulingana na statement ya mama venye anaileta, kuna point mahali. Sababu Michelle alipotea, kwanza huyu kijana hii ng'ombe ilikuwa inatumiwanga pesa. Ilipotea kwanza. Haya kidogo kidogo sasa wakati mama analeta complaint, inasemekana pia Michelle akapotea. Kuna maanisha kuna mali inaendelea hii watu mbili. Wanajuana mali iko. Unaona? Na haki ya Mungu anakuonyesha hii kijana nikikamata raundi hii. Tunabadilisha jina na kutoka kwa mtu na tunatengeneza matanga. Sikudanganyi. Hii raundi tunatengeneza matanga ya mtu.
Okay, unajua Masai, Lenana, unajua sisi hatuko kwenye vita ama nini. Unajua so mamake amehitaji mtoto wake na wewe pia unahitaji mtoto wako. So kitu ambacho tunahitaji tufanye ni kutafuta tu kwa uzuri bro. Unajua pia wakati mwingine hasira ni hasara.
Lakini kwa mtoto hakuna mambo ya kutafuta kwa uzuri.
Unajua hiyo hata kama hata wangebebana waenda huko mahali walienda, kama walienda Tanzania ama walienda wapi ni sawa, sikatai hiyo maneno. Lakini hii wangeachana na mtoto jamani. Mtoto si ni damu yangu. Sasa mtoto na mimi na mambo na Michelle inaingiliana wapi? Ona mama mwenyewe hata anahuzunika mtoto mjukuu yake amepotea, Michelle mwenyewe hajulikani mahali iko. Sasa unaona tunaweza fanyaje? Hii kijana mimi nashuku sana hii Michelle iko na hii ng'ombe. Hii ng'ombe ilikuwa inatumiwa kwa pesa hii. Hata sitaki kukamata jina yake. I'm sure 100%.
Lakini si kuna wakati fulani waliachana naye kabisa akasema hamtaki.
Kuachana si shida. Oh, hiyo kitu ni kama walikuwa wanatucheza, walikuwa wanatupima akili, waona tutafanyaje. Ndio in case kitu kama hiyo ikatokea, isemekana walikuwa wameachana, ndio tusileta kitu inaitwanga suspect. Hii.
Sasa mama, wewe una mpango gani?
Mi ningeonelea tu kijana wangu ashushe roho chini, tutafute tukiwa pamoja, alafu tukiwapata tuende kisheria. Tutafute polepole. Ukienda na ukali watazidi kujificha. Heri ujifanye mjinga upate chenye unataka. Ni hayo tu.
We, sasa mimi mwenyewe yani sina cha kusema kabisa, maana wewe umenichanganya kwa kweli. So wewe Masai unatakaje? Maana mama amesema kuwa kitu ambacho anahitaji mshirikiane yeye pamoja na yeye, mtafute mtoto polepole, mkishampata wewe utapata mtoto wako na pia yeye ukipata mtoto wake fresh tu.
Yeah. Unajua jamii ya Masai ni watu ambao wamelelewa na kitu inaitwa kwa heshima. Heshima na busara. Kwa hivyo mi sioni kwamba kama mama iko na makosa. Unaona? Lakini kama kutakuwa na makosa kwa mama, wakati tutakamata hii watu ndio tutajua ukweli iko wapi. Tutajua kama kweli na mama alikuwa anajua mahali msichana iko ama labda alikuwa anamuficha. Sasa ile wakati tutakamata hii mtu, sababu mnatanipatia tu wiki ngapi? Hii watu nitakuwa nimeshakamatana mahali wako kitambo. Hawezi jificha kwa muda sana. Hasa kwa vile nyewe mama amejieleza mzuri, kweli inaeleweka. Unajua mama naye kwa kweli kulingana na anaongea kuna point. Kweli anakuwa very innocent. Sababu mimi naelewa huyu mama mkwe yangu kweli alikuwa anapenda sana huyo mjukuu. Na pia anajua hawezi kubali mtoto amtoke kwa mikono yake. Unaona? Kwa hivyo ina maana kwamba kweli inaonekana hata kweli mama hajui. Lakini mimi nitafanya uchunguzi yangu polepole na wajomba wangu. Hii inajitanga like Sandra Josephat. Hii inakuanga sana kwa ma TV sana sana. Nitatafuta hiyo jamaa ni mjomba. Huyo ndio mjomba mkubwa kwa familia. Sasa nitatafuta huyo tukamatane na wajomba wengine hapo kwa moja kwa moja na tutafanya kitu na twanga the tracking. Sasa tunakamata kwa sababu ule mrambo natumia najua iko. Sasa tunakamata tunaangalia iko wapi, natembea mahali fulani, tunakamata. Hapo after hapo tutakamatana na mama tujue ukweli iko wapi.
Okay, mama, Masai amesema mtashirikiana na yeye na pia mimi nitaingia katikati tushirikiane tuende. Umesema umeenda hadi polisi, so mimi pia nitajiingisha ndani tuangalie kama mtawapataje.
Kijana wangu ameongea vizuri na nitasikia vizuri kama tutashirikiana hivyo. Tutafute hawa watu wawili tuone ni lipi litakalofuata. Nashukuru kwa kukubali ombi langu.
Hakuna mambo mama, hakuna mambo. Mimi ni kijana mkubwa sahii. Na mimi na heshima sana kwa mama. Najua wewe nikikuangalia hivi najua nimeona mamangu. Kwa hivyo lazima kweli lazima tudumu, heshima idumu. Kwa hivyo si tutakamatana na wewe tujue venye tutakamata hii mtu. Najua kwanza tuanze kutafuta hii kijana. Tukipata hii kijana najua tutapata msichana. Hapo ndo tutaenda kupata ukweli, alafu tuone tunaanza fanyaje. Na mimi napata mtoto yangu na wewe pata msichana yako basi. Na maisha isonga mbele. Ama aje?
Ni hivyo, ninashukuru.
Okay basi mimi kitu ambacho nitajitahidi zaidi, nitafuatilia zaidi nione inakuwaje, because nyinyi watu ambao mafans wangu mmekuwa mkiniulizia Michelle alienda wapi, Michelle anafanyaje. Unajua mimi mwenyewe bado nikimpigia simu hapatikani. So nikasema okay, ngoja nikamcheki mamake nyumbani. Ndio hivyo mimi nimefanya hivyo hivyo vile watu wengi sana walikuwa wana suggest, na mimi kwa kweli niliona kabisa sito disappoint kwa chochote kile. Ndio hivyo sasa nimefika nyumbani kwake mara ya pili leo. Alafu tumepiga story, naona imekuaje. So tunamtafuta mtoto, tunamtafuta Michelle, tuone inakuaje. Na asante sana kwa muda wenu bana. Asante sana kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kunipa macho yako. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi kabisa jua ni Aleko Boxer. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Na huyo jamaa watu wengi sana walisema oh, sijui ni comedian anakaa comedian, sijui nimfungulie YouTube channel, vitu kama hivyo. Mimi nitaangalia nione vile nitafanya, kama ndio hivyo nitafanya, kama sio hivyo nitafanya, but on my side I let you know what to do because yeye mwenyewe alisema hataki vitu kama hivyo. So mimi I know what I'll do. Bye bye till next time.